Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الصورة من اليمين من أقصى اليمين وأقصى اليسار، من الخلف، ليس من الأمام فقط، من جميع الاتجاهات.
Sheikh ameanza darasa yake kwa kusema tutaishi kwa muda mfupi huu, tutazame mambo muhimu ambayo yamehusiwa na Uislamu kuyatenda wanadamu, kuyatenda Waislamu, nayo ni matendo, al-amal, matendo ambayo mtu mja atahesabiwa nayo, anatakiwa kuyatenda katika dunia hii. Ni matendo ya aina gani atende? Kwa hiyo tutaangalia insha Allah katika muda huu mfupi yale ambayo yatatusaidia katika dini yetu na dunia yetu.
نعم. أيها الأحباب الكرام، من المعلوم وكلنا نؤمن بأن الله عز وجل هو الرزاق، وأن الله عز وجل ما خلق خلقا إلا وعليه رزقه. قال سبحانه وتعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. وقال سبحانه وتعالى: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال سبحانه وتعالى: وفي السماء رزقكم وما توعدون. لكن الله عز وجل لم يجعل السماء تمطر ذهبا ولا فضة ولا أموالا على الناس، ولكن أمر بكسب الأرزاق والسعي عليها ومهد الأرض لذلك. سبحان الله، ألم يكن ربنا عز وجل هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها؟ الله عز وجل تكفل بالأرزاق، ولكنه أمر العباد بطرق باب الأسباب. لابد لهذا الرزق من سبب، وأنت مأمور بأن تسلك طريق هذه الأسباب، وأن تطرق هذه الأبواب، أبواب الرزق. لا أقصد أبواب الناس، أبواب الرزق من السعي في الأرض، من العمل، من التجارة، من غير ذلك مما أباحه الله سبحانه وتعالى. العمل أيها الأحباب الكرام، والسعي في الأرض، واتخاذ الأسباب، كل ذلك مما أمر به الإسلام وأمر به النبي صلى الله عليه وسلم. قال ربنا عز وجل: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. يقولون هذا في العمل الصالح، هذا شيخ مثل الصلاة والزكاة والحج، وأيضا هذا وإن كان يشمل عمل الآخرة فهو يشمل عمل الدنيا. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. وقال سبحانه وتعالى: وقل اعملوا. وقال سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. سبحان الله. أيها الأحباب الكرام، ليس العمل الصالح في القرآن والسنة ليس المقصود به فقط الصلاة والصوم والزكاة، يشمل ذلك، ويشمل كذلك عمل الدنيا إن نوى الإنسان به نية صالحة كما سيأتي إن شاء الله. نعم.
Jambo muhimu la kuzingatia Waislamu ni kutambua kwamba riziki ni kitu kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye anawaruzuku waja wake vile anavyotaka, kwa namna anavyotaka, kwa kiwango anachotaka. Na ukitazama hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifu katika Qur'ani pale aliposema inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa hakika Allah ni Razzaq. Razzaq ni mwenye kugawa riziki, mwenye kugawa riziki, tena dhul quwwa, mwenye nguvu, almatin, madhubuti. Allah ananyang'anya riziki kwa mtakaye na anampa yule anayemtaka. Kwa hiyo kutambua kwamba riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo muhimu sana kwa Muislamu kulijua na kulitendea kazi. Lakini akasema shekhe, tazama Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, wa fis samai rizqukum wama tu'adun, na katika mbingu kuna riziki yenu na yale mnayoahidiwa, mnayoahidiwa kwa maana ya kiyama, mtalipwa, kuna pepo, ile hukumu, watu wataishi, yale yaliyoahidiwa mbinguni yapo. Lakini mbingu za Allah Subhanahu wa Ta'ala hazinyeshi dhahabu wala hazinyeshi fedha. Kwa hiyo hakuna dhahabu inatoka mbinguni ikaja tu duniani watu wakachukua wakafanya biashara na nini. Hakuna fedha inakuja kutoka nini mbinguni ikanyesha, hapana. Riziki iliyokusudiwa hapa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha mvua. Akishateremsha mvua, mwanadamu sasa anatakiwa kufuata sababu. Mvua imenyesha, tunatakiwa kulima, tunatakiwa kupanda, tunatakiwa kupalilia, tunatakiwa kuvuna.
Kwa hiyo zile sababu haziachwi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamesisitiza umuhimu wa mtu kujishughulisha kufanya kazi ambayo itamletea riziki. Alime, afanye biashara, afanye yale mambo mazuri. Shekhe akasema usije ukaona aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinasema tu waqul i'malu fasayarallahu amalakum, sema tenda, atayaona Mwenyezi Mungu matendo yenu, wa rasulu, na mtume wake, wal mu'minin, na waumini watayaona matendo yepi? Nasema basi mimi naswali sana, nafunga sana, natoa sana. Kwa hiyo unafanya yale mambo ambayo yanaonekana ukiyatazama kwa haraka ni mambo ya kidini. Ukiangalia hivi mtu akiswali unasema au jamaa Muislamu mashallah, akifunga sana Muislamu mashallah, lakini akifanya biashara sasa, yani unaona kama vile kitu fulani cha kutengwa hivi. I'malu, tendeni. Katika kutenda ni pamoja na kufanya biashara, pamoja na kuziendea sababu za riziki. Vile unavyokwenda katika zile sababu za riziki ndio unatenda, Allah ataona. Muda wa kuwa nia yako unanuia wema kwenye biashara yako, sio biashara ya kuiba, biashara ya kudhulumu, hapana. Biashara umenuia wema kufanya ni biashara yako, fanya, Allah ataona na atafungua. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema i'malu. Vile Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akasema man amila salihan min dhakarin au untha, yule ambaye atatenda wema miongoni mwenu, awe ni mwanamke au mwanamume, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuhuisha katika uhai uliokuwa bora, yani atampa maisha yaliyokuwa bora. Sasa katika kutenda wema ni vipi? Sasa basi ni zile ibada zile zinazoonekana kwamba ni ibada. Hapana, yale yote ambayo yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, muda wa kuwa yamenuiliwa katika wema, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kazi, ikiwa ni kilimo, ikiwa ni chochote utakachokifanya, muda wa kuwa umeweka nia yako kutenda wema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataingiza katika matendo yako mema. Kwa hiyo ni matendo mema ni ya dunia na matendo mema ni ya akhera. Kwa hiyo tusiegemee kwenye matendo ya akhera tukasema bwana mimi ndio akhera. Duniani kunatakiwa kuishi.
نعم.
Kwa hiyo mtu akiwa hivyo atakuwa ametenda wema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
نعم. ولما رأى الصحابة رضي الله عنهم يوما وهم مع النبي صلى الله عليه وسلم، رأوا شابا يخرج من بيته ويظهر عليه النشاط والقوة والجلد، فقالوا، يعني أعجبهم هذا الشاب وقوته وجلده، فقالوا يا رسول الله لو كان هذا في سبيل الله، يعني لو كان هذا في الغزو في سبيل الله. فقال صلى الله عليه وسلم، وتأمل، نحن نقول أن العمل الصالح لعله يكون عمل دنيوي، لعله يكون في الكسب المعيشات، لعله يكون في التجارة، لعله يكون في تعلم الحرف. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان خرج يسعى على طفلين أو ولدين صغيرين فهو في سبيل الله، وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله، وإن كان خرج على نفسه يعفها فهو في سبيل الله. خرج يكتسب حتى لا يسأل الناس، حتى يكون عزيز، حتى يعف نفسه، حتى لا يكون على أحد، فهو في سبيل الله. وإن كان خرج بطرا ورياء فهو في سبيل الشيطان. هذا هو العمل الصالح. سبحان الله، حتى وإن خرج الإنسان يسعى ويكتسب ومات أيها الكرام فهو في سبيل الله، فهو في حسن الختام. بعض الناس يقول كان يسجد فمات فهو ختم له بالحسنى، هذا تمام. وكذلك إذا خرج يسعى ليكتسب، يطعم نفسه من الحلال، ويطعم أبويه من الحلال، ويطعم أولاده وزوجته من الحلال، ثم مات أو أصيب في عمله فهو في سبيل الله. والله هي خاتمة صالحة إن كان نوى بهذا العمل أن يكتسب الحلال من أجل إرضاء الله سبحانه وتعالى. أيها الأحباب الكرام، العمل في الإسلام من المأمور به، بل نهى الإسلام عن السؤال. يعني كيف يكون إنسان مسلم وكيف يكون إنسان عزيز ويسأل الناس أن يطعموه أو أن يكسوه؟ قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: لأن يذهب أحدكم فيحتطب على ظهره، يذهب إلى الغابة أو إلى الصحراء فيأخذ من الخشب، مثل الآن مثلا التجارة في الفحم، فيحتطب على ظهره فيبيع ويشتري، خير له من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه.
هذا هو الإسلام، يحفظ للمسلم ماء وجهه، يحفظ للمسلم عزته، يحفظ للمسلم مكانته، يحفظ للمسلم مقامه. المسلم أيها الكرام إنسان يعني وكائن عظمه الله، فلا يجوز لك أبدا أن تذل نفسك. نسأل الله العلي العظيم أن يرزقنا عزا من عزته. نعم.
Allahumma amin. Siku moja katika masiku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na maswahaba zake, alitoka sahaba mmoja shabab, kijana mwenye nguvu, akawa mwendo wake vile ametembea kibabebabe kidogo, anakwenda zake. Masahaba wakamtazama wakasema, lau kama huyu bwana hizi nguvu alizonazo angezitoa fi sabilillah, yani haya tunamwona ana nguvu namna hii, angefanya mambo haya katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ingekuwa bora sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jambo si hivyo mnavyofikiri. Lau kama huyu bwana ametoka kwa ajili ya watoto wake wawili wadogo, anakwenda kuwatafutia riziki ya halali, yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ana wazazi wake wawili watu wazima amewaacha nyumbani, anakwenda kuwatafutia riziki ili awalishe wazazi wake, yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ametoka kwa ajili ya nafsi yake, aizuilie nafsi yake na kuomba, kunyosha mikono kwa watu, yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fi sabilillah ni njia pana, kwa maana ya upana wake. Ukitafuta riziki halali, muda wako umekusudia halali, uko katika fi sabilillah. Ukatafuta riziki kwa ajili ya watoto zako, uko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukatafuta riziki kwa ajili yako mwenyewe, kujilisha mwenyewe, kujikimu, kujinunulia nguo na nini, usiombe tu, uko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lau kama angetoka huyu mtu kwa nguvu hizi akaenda katika mambo ya hovyo, yani katika dhulma, labda akabugudhi watu, angekuwa katika njia ya sheitani. Kwa hiyo utaiona njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, masahaba walivyoitazama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoiona, ilikuwa ni njia pana sana. Shekhe akasema, tazama, mwanadamu Muislamu anatakiwa kuwa na nguvu, yani aziz, mtukufu. Yani Mungu kamuumba mwanadamu mtukufu, anatakiwa kuwa mtukufu. Na utukufu wa mwanadamu unakuja pale ambapo anajisimamia yeye, akafanya mambo yake, akapeleka riziki ya halali kwa watoto zake, akafanya vitu vyote vile kwa nafsi yake, na wala asinyoshe mikono kumpelekea mtu mwingine ambaye huenda akamdhalilisha kule, akaishusha nafsi nini, heshima yake, akajishusha hadhi yake, akaonekana mtu wa kuombaomba hivi. Sio vizuri kwa Muislamu kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu anayejizuia pia yuko katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajizuia kuomba, lakini akatafuta kwa nguvu zake. Jambo hili kwa mtu huyu litakuwa bora kulikoni kwenda kumwomba mtu ambaye huenda akampa au akamnyima. Bali mtu anyoshe mikono yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila anapotaka kutoka atawakkal kwa Allah kwa ajili ya shughuli zake, kwa ajili ya biashara zake, na hapo atakuwa ametenda wema, atakuwa amefanya matendo yaliyokuwa bora mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
ومن أعظم الأسباب لاكتساب الأرزاق أيها الأحباب الكرام تعلم الحرف، أن يكون الإنسان مهنيا أو حرفيا، يتعلم شيء مثل النجارة، مثل أن يكون نجارا، أن يكون حدادا، أن يكون خياطا، أن يكون بزارا. يتعلم أي حرفة أو أي مهنة يكتسب منها، لأن بعض الناس في هذا الزمان يقول لك أنا أعمل نجار، أنا أعمل حدادا، أنا أعمل خياطا. بعض الناس يعني يظن أن هذه الحرف مهينة، أنا أريد أن أكون يعني صاحب وظيفة، أن أجلس على الكرسي، أن أكتب بالقلم، أن تكون ثيابي. سبحان الله، الأنبياء عليهم الصلاة والسلام اختار الله لهم هذه المهن. الأنبياء صلى الله عليهم جميعا وسلم كانوا أصحاب حرف، سيدنا نوحا عليه السلام ألم يقل الله عز وجل واصنع الفلك بأعيننا وحينا؟ كان نجارا عليه السلام، وإلا فكيف يأمر الله أن يصنع الفلك وهو لا يعرف؟ كان نجارا. سيدنا إدريس عليه السلام كان خياطا. سيدنا داود عليه السلام كان حدادا وأللنا له الحديد. سيدنا داود. سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام كان حارثا يعمل في الزراعة. رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم كان يعمل في الغنم، في رعي الغنم، وقال ما من نبي إلا ورعى الغنم.
Sallallahu alaihi wasallam.
ثم بعد ذلك عمل بالتجارة. أي عمل حلال تكتسب منه طعاما حلالا فلا يعيبك والله مهما كان، خير من سؤال الناس، خير من أن تنتظر هذا يعطيك وهذا تسأله وهذا يحرجك وهذا يردك وهذا ينهرك. لماذا؟ لماذا؟ يعني بعض الناس شوف رعي الغنم اختاره الله لكل رسله، رسول الله سيد الخلق صلى الله عليه وسلم اختار الله عز وجل ذلك. سيدنا موسى من أولي العزم من الرسل قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج. كان مهر زوجته أنه كان أجيرا عند حماه 10 سنين، صح ولا لا؟ سبحان الله. وهو رسول الله سيدنا موسى. ولما سئل النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما أطيب الكسب، أحسن طعام الإنسان يأكله؟ فقال ما أكل الإنسان من عمل يده أو بيع مبرور، يعني الذي يكتسب صاحب الحرفة أو صاحب التجارة الذي لا يكذب فيها ولا يغش ولا يخون. نعم.
Naam, Sheikh anasema katika mambo muhimu ya Waislamu kujifunza na kuyatambua ili kupata chumo la halali la riziki zetu ni kujifunza njia mbalimbali za utafutaji, kujifunza ufundi washi, ufundi mechanics, ufundi seremala, ufundi wa kuyeyusha vyuma, yani kujifunza ufundi, yani alimradi mtu uwe na fani fulani ambayo itakuingizia riziki halali. Tofauti itakuwa ni mtu wa kwenda kuomba, ukaomba kwa yule, ukaomba kwa huyu, ukaomba kwa yule, ukawa unaidhalilisha ile heshima yako. Masahaba, manabii alayhim salatu wassalam walikuwa wana fani mbalimbali. Nabii Allah Nuhu alikuwa fundi seremala, nabii wa Allah alikuwa fundi seremala. Allah anamwambia na utengeneze jahazi mbele ya macho yetu, yani tengeneza jahazi kwa maana sisi tunakuangalia, tunakuchunga, tunakukagua. Sasa ingewezekaneje kwa Nabii Allah Nuhu kuambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tengeneza jahazi kama hawezi ufundi seremala? Kwa hiyo tunafundishwa Waislamu kwamba fani ni bora kujifunza fani fulani ya kutafuta riziki ya halali kulikoni kunyosha mikono kwa watu kuomba. Manabii mbalimbali, Nabii Allah Daud alikuwa yeye ni mfua vyuma, mpaka Allah anamsifia anasema wa alanna lahu alhadid, tulimlainishia Daudi chuma, alikuwa anakifanya anavyotaka, alikuwa ni mfua vyuma. Kwa hiyo manabii mbalimbali walikuwa na fani mbalimbali, kila nabii alikuwa na fani yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na fani zaidi ya moja, alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa mchungaji. Amechunga sana mpaka masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini hivi? Akasema hivi ndio matendo watutenda, na manabii wote walikuwa ni wachungaji. Manabii walikuwa wanapitia humo, wanachunga mbuzi. Unajua, Allah tustiri, vichwa vyetu ni vigumu kidogo, eh? Mashekhe wanajua vichwa vya mwanadamu vigumu. Sasa kichwa hiki cha binadamu kinataka kufanana fanana na cha mbuzi hivi. Ndio maana manabii wengi walipewa kazi chunga chunga mbuzi hivi, ili wakituchunga sisi tunyooke. Kwa hiyo walikuwa na fani, hawakuachwa. Nabii Allah Musa alayhi salam alikuwa ni mmoja katika wale ulul azmi minar rusul, miongoni mwa wale manabii watano watakatifu watukufu wale waliopata kazi kubwa sana. Nabii Musa aliajiriwa na Shuaib kwa kuchunga wanyama. Nabii wa Allah alipata ajira, na ajira hii ilikuwa inampelekea kupata mahari ya kumuoa mmoja katika binti wa Shuaib kwa kuchunga wanyama.
Nabii Shuaib anamwambia, mimi nitakuozesha binti yangu mmoja katika hawa wawili, kwa sharti unichungie wanyama wangu miaka 8. Nabii Musa akafanya miaka 8 kazi kwa Shuaib, na bado akaongeza miaka 2 ikawa 10, ili apate riziki ya kuolea na riziki ya kuishi. Kwa hiyo utaona manabii wote walikuwa na fani, wanatufundisha sisi kwamba wajibu wetu ni kujifunza, usione aibu. Sheikh anasema sasa hivi unajua mtu anataka kuchagua chagua kazi hivi. Sasa mimi ningekaa ofisini hivi, nikavaa suti nzuri, nikawa na wadhifa fulani, hapo ndio sawa sawa. Mimi nimesoma bwana, mimi msomi, kwa usomi wangu mimi nikakae mimi naenda kugaragara chini natafuta bolt kwa ajili ya nini? Ni fani. Jifunze, tujifunze fani yoyote ile ili tupate riziki ya halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, ni riziki ipi iliyo bora kwa mja kula? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, riziki iliyo bora kwa mja ni ile atakayoichuma kwa mikono yake miwili, atakayoichuma kwa jasho lake, na ikawa haijawa na ghishi, haijawa na uongo ndani yake. Yani ile aliyochuma kwa mikono yake, maana yake alifanya kazi fulani au biashara iliyokubalika, biashara ambayo watu wamekubaliana, haikuwa na ghishi ndani yake, haikuwa na uongo ndani yake. Unamuuzia mtu cheni, unamwambia bwana hii dhahabu bwana, lakini kumbe sio dhahabu. Hapo utakuwa unafanya madhambi. Lakini mwambie bwana, hii unaiona inafanana na dhahabu, lakini si dhahabu halisi. Ukiipenda nunua, ukiikataa iache. Umemwambia ukweli na ameridhika, amenunua. Hizo ndio biashara ambazo zimekuwa halali kwa mja kula riziki yake. Hii ni bora sana kulikoni mja kunyoosha mikono yake kwa mtu akaomba. Na
طبعا يعني أخيرا طبعا نختم هذا الحديث مبارك بقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما أكل أحد قط طعاما خير من عمل يده، وإن نبي الله داود كان يأكل من عمل يده. أحسن طعام الله تأكله ما اكتسبته بيدك، ما كان من مالك، ما كان من كسبك الحلال. سبحان الله. سيدنا عمر أيها الأحباب الكرام كان يقول: إني لأسأل عن الرجل فيعجبني، يعني إني لأرى الرجل فيعجبني، منظره جيد وهيئته جيدة يصلي معنا، إني لأرى الرجل فيعجبني فأسأل عنه هل له من حرفة، هل يكتسب، أم يسأل الناس هل له من صنعة، هل له من عمل، هل له من كذا، فيقولون لا، ليس له، يعني لا يعمل، يجلس في البيت. يقول سيدنا عمر: فيسقط من عيني، يعني لا قيمة له، فيسقط من عيني. لأن أيها الأحباب قيمة الإنسان بقيمة قدره، بقدر ما يصنع، قيمتك بقدر ما يحسن، قيمة الإنسان بقدر ما يحسن من علم أو من عمل أو من معرفة أو من اكتساب أو من مكان، أي شيء تحسنه في هذه الدنيا مقامك ومكانتك به ومنه. نسأل الله العلي العظيم أن يرزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. نعم.
Allahumma amin. Mwisho tutasimama kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, hajapatapo mja kula riziki iliyo bora sana kama riziki iliyotokana na mikono yake, yani chumo la jasho lake. Na kwa hakika Nabii Allahi Daud alikuwa akila chumo la mikono yake. Kwa hiyo riziki iliyo bora ni ile ambayo mja ameihangaikia, amepata nayo tabu, amevuja nayo jasho, amechuma, amefanya biashara au amefanya kazi. Kitendo cha kupata ile halali yake, basi kula yake ni bora sana kulikoni kumwomba mtu yeyote chochote. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, anasema alimuona mtu mmoja anaswali naye, wanakaa naye katika maeneo mbalimbali, wanakutana, lakini jamaa alimwajabisha hivi, yani alimshangaza.
Anaonekana mzuri bwana, mashallah, yani nguo zake safi, jamaa na afya nzuri, ukimtazama kama tajiri. Akaona bwana labda anawezekana na kiwanda fulani anafanya, au anatengeneza biashara fulani anauza, au kuna kazi moja maalum anaifanya. Akaona amuulize. Akamfuata yule bwana akamuuliza, bwana, vipi ndugu yangu, una kazi yoyote unaifanya? Maana yake alimuuliza hivi, una kazi yoyote unaifanya au ni msaada wa mtu hivi anakupa? Yule bwana akamwambia, la, mimi sina kazi yoyote ninayofanya. Maana yake mimi nakaa tu nyumbani, kuna watu wananiletea. Yaani maana yake yeye ni muombaji, anaomba, sasa kaomba mpaka kazoeleka kwamba bwana ni wa kuombaomba, mpaka kazoeleka hivyo. Sayyidina Umar anasema tangu saa hiyo yule bwana alidondoka kutoka yani ile heshima yake, yani kama alidondoka machoni kwangu, yani aliporomoka machoni pangu, ikawa thamani yake haipo tena. Si mtu wa thamani, si mtu mwenye mansabu ile niliokuwa namfikiria, sio mtu ambaye nilikuwa naamini kwa vile ninavyoamini. Yani amekuwa dhalili kwangu kwa sababu ya kuomba. Hana kitu anafanya kikamuingizia, ila ananyosha mkono kwa mtu mwingine ndio anakuwa vile alivyo. Ile ikamfedhehesha, ikamfadhaisha Sayyidina Umar. Anasema tangu siku ile yule bwana heshima yake ikawa imeporomoka. Kwa shekhe anasema si vizuri kwa mtu kunyosha nyosha mikono kuomba. Lililo bora ni kutenda yale ambayo unayaweza kuyafanya, yawe ya halali, akakuingizia kipato cha halali, kwa sababu mtu hupanda cheo kwa mujibu wa yale anayofanya. Cheo chake hupanda. Mtu anaonekana una familia, lakini familia yako inakula kwa kunyosha mikono kwa watu wengine. Wanavaa vizuri, lakini kwa kunyosha mikono kwa watu wengine. Inaporomosha hadhi na heshima ya mtu. Heshima ya mtu, tafuta 200 zako, wapelekee watoto zako, ni riziki iliyo bora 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 kuliko kuombaomba kwa watu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe watu wenye kujitosha na tufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika nayo. Naam.
نسأل الله العلي العظيم أن يرزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه.
Amin ya Rabb. Amin.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وتول أمرنا وأحسن خلاصنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.
Alhamdulillah rabbil alamin.